Aya, wacha nisikie ODM.
Tuko tayari.
Tafadhali hata kanisa, wacha nisikie kama tuko tayari pamoja. ODM.
Tuko tayari.
Mnikubalie kwa sababu nitakuwa wa kwanza na mkutano utaendelea. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa mahubiri ambayo yamefanyika na kanisa. Viongozi wenzangu, deputy party leaders wako hapa, mwenyekiti wa chama, wabunge wetu na gavana wa hapa. Mimi nataka nirudie mambo matatu peke yake, mnikubalie. Kwanza, hapa Kilifi, kaunti ya Kilifi ni kaunti ya serikali ya ODM. Tumekuja leo kufanya surveys kwa sababu baba alilala, ametuachia uongozi tuhakikishe kwamba chama kimesimama. Na mimi kama deputy party leader wenu nataka niwaambie, niwahakikishie leo, kwa sababu ni siku ya maombi, tutafanya mkutano mkubwa. Tutashirikiana pamoja na ndugu zetu hapa, gavana wa hapa na magavana wale wengine, tuhakikishe kwamba chama cha ODM kimesimama. Wana ODM msiwe na wasiwasi. Hata Yesu alikufa akatuambia tuwe na imani, atarudi. Tunangojea kurudi kwake mara ya pili. Baba pia amelala, tunajua tutakutana na yeye mbele haki, lakini roho yake iko pamoja na sisi. Ile heshima nitauliza watu wa Kilifi hapa kule Magarini, tafadhali kupea baba heshima. Kama uko na rafiki yako kule Magarini, pigia simu, wapigie Mheshimiwa Ali Kombe kura, ndiposa wapee baba heshima. Harrison Kombe yuko hapa pamoja na sisi. Mheshimiwa, utapata hiyo kura kwa sababu ya pia huruma ya baba hawa watu wa kwenu hapa. Mheshimiwa Mung'aro, nataka nishukuru kwa sababu umekuwa mstari wa mbele. Wewe na Abdulswamad, tafadhali lazima muhakikishe kwamba kiti kile tumechukua. Tutaungana pamoja na nyinyi kwa kampeni hizo na tutashinda viti zingine nyingi. Mwisho, wana ODM. Wana ODM hoye! Wana ODM weka mkono juu nione. Naona hata kanisa ni wana ODM. Tafadhali kanisa, tunataka tuwaombe. Muendelee kutuombea. Tushikilie chama hiki. Ahadi natoa, hatuwezi rudi nyuma. Tutachenga chama na tutasherehekea miaka 40 wakati miaka 20 itakapopita mbele yetu. Kwa hivyo nataka niwashukuru ambao watarudi kule nyumbani. Kina mama, salimia mabwana zenu. Mtasalimiana? Wanaume, salimia bibi zenu, na hata wale pia mna sponsor wakati mwingine. Ni tujenge chama, wote ni wanachama. Nataka niachie hapo. Mimi niwatakie kila laheri. Pwani hii chonga tumepanga, tutakanyagana mpaka mwisho, tuhakikishe kwamba pwani hii vile ni bedroom ya baba itabaki kuwa bedroom ya baba. Tutapangana. Ni sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awe nanyi. Asanteni.
Asante, asante Mheshimiwa Simba. Kabla sijaweza kuwaita wale wengine, nataka kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kanisa. Nataka nishukuru kwa dhati Bishop Lewa. Nataka nimshukuru Bishop Katite kwa yale mahubiri ambayo kwamba mmetoa. Kusema ukweli, Nyinyi ni watu wa Mungu, mwito ulimwita huko, lakini nimeona kweli kabisa ninyi ni ODM damu. Na mmefanya shughuli hii kuwa rahisi. Mmeweza kuelezea kinaga ubaga undani vile ambavyo mnamuelewa Baba Raila Amolo Odinga. Mmeweza kutupatia ushauri kama ODM vile ambavyo tunastahili kuishi. Tunajua ni hali ya kawaida, mti ukianguka ndege huwa wanatapatapa, lakini kwa imani na mapenzi yenu, nina imani ODM itabaki na itaendelea kuwa chama kile ambacho ni kikubwa cha kitaifa Kenya mzima, East and Central Africa. Wanasiasa wenzangu, kabla sijamuita Bishop Amos pale ameuliza na tukaambiwa tujiulize, utakumbukwa na nini? Hili ni jukwaa la kusherehekea miaka 20 ya ODM, tukikumbuka hususan maisha yenye tumeishi na Baba Raila Amolo Odinga. Utakumbukwa na nini? Hivyo basi, bila kuchosha watu, nataka nichukue nafasi hii kwanza nitambue secretariat nzima ya ODM ndani ya Kilifi County. Pili, ninataka wale members of the County Assembly ambao mmeweza kupata nafasi kuwa nasi hapa, tafadhali simameni. Asanteni. Na kwa niaba yenu nimearifiwa kwamba mmekubaliana Moses Furaha aka Milele na Milele Amina ndiye kwa niaba yenu atapeana hotuba yenu. Moses, tafadhali.
Viongozi wetu wa kitaifa wa chama cha ODM kiongozwa na Mama Gladys Wanga ambayo yuko hapa, gavana wetu wa Kilifi County na magavana wengine ambao wako hapa, viongozi wa kina mama wa majimbo tofauti tofauti ya hapa kwetu Pwani. Nichukue nafasi hii kwa niaba mwanzo wa naibu kiongozi wa wengi katika bunge letu, Madam Koki ambayo yuko hapa na wenzangu ambao wako hapa, tupeane shukrani zetu kwa chama hiki kwa kutupatia nafasi ya kufanya maombi hapa Kilifi. Tunaenzi kazi zote ambazo baba hayati Raila Amolo Odinga alifanya na ametuachia msingi mzuri sana, na sisi tutaendelea kukuza chama chetu. Na kwa sababu ya kukumbuka hilo, tutafanya kila ambacho tutaweza kuhakikisha kwamba kiti cha Magarini tumechukua na tuendeleze kazi ambayo baba alituachia. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki na naiombea roho ya baba ilale pema peponi. Asante.
Asante, asante.